Naivasha ilikumbwa na changamoto nyingi, hali iliyosababisha kuendelea hadi saa 5 usiku badala ya kufungwa saa 11 jioni kama ilivyopangwa. Maafisa walioongoza shughuli hiyo amesema ucheleweshaji ulitokana na ukaguzi wa stakabadhi na juhudi za kuhakikisha uwiano wa makabila mengi yaliyomo mjini Naivasha. Willy Dennis Njiru na taarifa hii.
And you have the original documents and you have the photocopies, including.
Baada ya subira ya muda mrefu, makurutu hatimaye walipata nafasi ya kusajiliwa kulihudumia taifa, hatua zote za kikosi zikizingatiwa. Muda uliotolewa ukiwa wa saa 9 pekee. Hapa watu 160 wakijitokeza, lakini ni thuluthi moja tu walioweza kufaulu.
We have had a discussion. We've considered all the factors. We've tried the balancing, the regional balancing, to reflect the face of Kenya. So I believe whatever you will see here is a face of Kenya. Hakuna kabila ile tumesema hii wacha nje. We've tried to balance as much as we can.
Baadhi ya wazazi na walezi walifokia hali hiyo nusra kuzua rabsha, wakidai makabila fulani yalipendelewa. Hata hivyo, madai hayo hayakuthibitishwa.
About the complexity of the tribes that are around here and having to verify the documents, that is what took a lot of our time. In fact, we took up to around midday to verify the documents and do the right thing. Because we had people coming even from Nakuru to come and try here, from other counties from Bungoma coming and try here, because they were saying they are registered here, but they were not registered here, or they were not born here.
Katika nafasi 35 zilizotolewa, wana NYS walipata nafasi 19, 16 kwa waume na 3 kwa wake. Nafasi 29 zilizobaki ziliwafaidi wengine, 23 kwa waume na 3 kwa wake.
19 slots for NYS, 16 men and 3 women. And luckily, all the NYS participants qualified. Those who are here, the others who didn't qualify went home because of the grades and so on.
Shughuli ikikamilika usiku wa manane, ikiacha taswira ya changamoto na matumaini kwa vijana waliotafuta nafasi ya kulihudumia taifa.
You are still young, you'll try next time. Don't give up. If your years have gone, you cannot get a chance next time. I don't believe there is anyone here who is above 26. Then Liki Kenge.
Willy Dennis Njiru, TV47.